Mpango ya housing ni ya kuzalisha ajira, digital jobs ni ya kuzalisha ajira, export of labor ni kuzalisha ajira, mambo ya special economic zone ni ya kuzalisha ajira. Tutafanya bidii ili program hiyo isihujumiwe na matapeli na wakora na wafisadi, ndio watuzuie eti tusipate ajira kwa vijana wa taifa letu la Kenya. I want to tell the people of our great nation, it is our opportunity as a nation to change Kenya. This country has been held hostage for far too long by incompetence, by vested interests, and by corruption. We must, this time round, get it right. We are going to provide the necessary leadership. We have a plan on how to take Kenya forward. We are going to fight those who want the status quo, the people who have vested interest in holding Kenya hostage the way it has been for many years. And we are going to deal decisively, firmly with corruption, whether it is in the judiciary, whether it is in the executive or in the legislature, because we must get this country moving one more time. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Watu wa Kuresoi jameni, mimi nataka niwaulize. Munasema hii Kenya tuibadilishe ama mnataka watu wachache waendelee kuteka nyara nchi yetu? Tubadilishe? Mnasema tubadilishe? Ufisadi tufanye nini? Wale wako, unajua kuna watu wako na madharau mingi, wako na kiburi mingi, ati kwa sababu wako na pesa, ati wako na pesa ya kununua mawakili, ati wako na pesa ya kuhongana kotini, ati ili wazuie tusipange ajira ya hawa watu, ati ili wazuie Kenya ikwame, tuwe na status quo, waendelee kufaidika, Kenya iwe nchi ya wachache kujivunia na wengi kuvumilia. Mnataka nchi ya kuvumilia ama ya kujivunia? Tumeelewana jameni? Mnasema tupeleke Kenya mbele? Mimi niko tayari kabisa. Mimi niko tayari. I am ready to face anybody. Mnasema tubadilishe Kenya ama mnataka wakora na wafisadi wateke nyara nchi yetu? Tubadilishe Kenya. Tupange ajira ya hawa vijana. Tuzalishe chakula. Tuwe na exports. Tutengeneze special economic zone na tusomeshe watoto wetu. Wakora, wafisadi, matapeli, mambo yao ni mangapi? Mambo yao ni mangapi? Mambo yao si ni matatu? Si ndio?
Your Excellency, we are here at Kiandulilia. So this is the road, Your Excellency, connects Kiandulilia to J2. Now we've done the first, you see the black one, 4 kilometers. So we are remaining with the balance of 36 kilometers. Now, just quickly, then we are saying we complete the next 1.5 years. Then in the entire Nakuru County, we've got a portfolio of 443 kilometers. Then even the one in South Lake, where we wanted also to complete the loop round South Lake, which is our positive destination. So what I can assure you, Your Excellency, is that the completed roads that were completed is that we will ensure that they are in good condition. Then that policy we say on maintaining them, we put a policy so that we ensure that they are in great condition.
Unveiling of the plaque. Fanfare.
2, 1. Makofi ya Mheshimiwa Rais. Hongera sana baada ya kuzindua ukarabati wa barabara hii. Asante sana.